بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu kama kawaida katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, niko rakamu 94 katika ukurasa rakamu 94. Na leo tunaangalia, anasema baada ya kuangalia wale ambao wanaokanusha kufufuliwa kwamba ni makafiri, yote ni kuonyesha kufufuliwa, huyu ni kafiri, tukataja na adila zake katika Qur'ani. Anasema amma iqna'u haulai almunkirina, ama kuwakinaisha hawa wenye kukanusha hili, fabima yati, basi kwa haya yanayokuja. Awalan, la mwanzo anasema anna amra alba'thi tawatara bihi naqlu anil anbiya'i, zimekuwa nyingi yani mapokezi yake mengi kutoka kwa manabii wal mursalin na mitume, fi kutubi ilahia, katika vitabu vinavyotoka kwa Allah, wa sharai samawia, na sheria zinazotoka juu mbinguni za Allah. Watalaqatuhu umamuhum bilqubul, na wakaipokea umati zao hao mitume hao kwa kukubali kwamba watafufuliwa. Fakaifa tunkirunahu wa antum tusaddiquna bima yunqalu ilaykum, basi vipi mnakanusha nyinyi kufufuliwa na hali ya kuwa nyinyi mnasadikisha yale ambayo yanukuliwa kwenu nyinyi? Yani yananukuliwa kwenu nyinyi an falasif, kutoka kwa hawa watu wa falsafa, filasufi, kutoka kwa watu wa falsafa hawa, au ashabu mabdaa fikra au fikratun, au watu wenye vyanzo vya kuanzisha mambo tu na fikra yao, watu ambao wanataka kuchimbua mambo, wakikupeni habari mnaamini. Wa in lam yablugh ma balagha alkhabar, hata kama haikufikia yale ambayo walifikia habari za uhakika anil ba'thi, kufufuliwa, yani haikufikia katika kuhusu habari za kufufuliwa, zile habari zao wanazokupeni zile, lakini mnazosadikisha. Wala fi wasilati an-naqli, wala haikufikia katika wasila wa kunukuu wa usahihi ya kufikia ilipofikia, kama hizi habari zilizonukuliwa kutoka kwa Allah tabaraka taala kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama, hazikufikia hivyo. Wala shahadati alwaqi, wala kushuhudiwa kwa matukio haikushuhudiwa. Haya masuala yanatajwa na nyinyi mnayaamini, kwa watu kutoka falsafa na watu wengine wa fikra fikra hawa na vyanzo mbalimbali, wakitaja nyinyi mnaamini. Kwani mnaamini? Na mmenukuliwa habari kutoka kwa Allah tabaraka taala na mitume yenu kuletea nyinyi kwamba nyinyi mtafufuliwa, alafu nyinyi mnakanusha. Mnakanusha nini? Na haya mnayasadikisha wanayosema hawa watu wa falsafa na wenzao hawa. Thania, jambo la pili, anna amra alba'thi qad shahida al-aqil, hakika imeshuhudia akili vile vile, biimkanihi, kuwezekana kwake, wadhalika min wujuhi, nayo kwa namna nyingi tu. Ya mwanzo, namna ya mwanzo, anna kullu ahadun la yunkiru an yakuna makhluqan, kwanza kila mmoja hakanushi kwamba yeye ni kiumbe kaumbwa, baada al-admi, yani ameumbwa yeye baada ya kuwa hayupo kabisa, ndo akaumbwa akaleta. Fa innahu hadithun baada an lam yakun, na kwamba yeye amezuka baada ya kuwa hakuwepo, ndo akazaliwa akaletwa akaja pale, alikuwa hayupo mwanzo. Falladhi khalaqahu, basi yule ambaye amemuumba, ahdathahu, na akamfanya yeye awepo, baada an lam yakun qadirun ala i'adatihi, baada ya kuwa yeye hakuwa mwenye kuweza kujirejesha bilula, pale mwanzo, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah tabaraka taala, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, na yeye ndiye ambaye anayeanzisha kuumba kisha yeye anavirejesha. Wa huwa ahwanu alayhi, na jambo hili kwake yeye ni jepesi. Kwa hiyo yeye kakuumba alafu yeye ndo kakufanya uwepo, baada an lam yakun qadirun ala i'adatihi.
Yani wewe ulikuwa hupo akakuleta baada an lam yakun qadiru ala i'adatihi falula, basi kuwa yeye kuwa Allah ni mwenye kuweza kukurejesha tena katika baada ya kufa kufufuliwa, maana yake ni jambo hilo linastahili zaidi kuwa hivyo, kwa sababu yeye ndo alokuleta alokuumba baada kuwa hupo. Kwa hiyo atashindwaje wewe kukufufua? Kwa hiyo yeye ni mwenye kuweza kukufufua, anaweza kukurejesha tena kama ulivyokuwa mwanzo, na hilo jambo hili bil awwal, kwa mwanzo kabisa. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema mwenye Allah Ta'ala, wa huwa alladhi khalaqakum bal yabda'u al-khalqa, na yeye Allah ndiyo ambaye anaanzisha viumbe, thumma yu'iduhu, kisha anavirejesha tena katika uhai baada ya kufa. Wa huwa ahwanu alayhi, na jambo hili kurejesha tena katika uhai ni jambo jepesi zaidi kwake yeye Allah. Surati Rum aya 27. Wa qala ta'ala, na amesema Allah Ta'ala, kama bada'ana awwala khalqi, kama tulivyoanza mwanzo wa kuumba viumbe, nuiduhu, basi tutavirejesha vile vile kama tulivyoanza. Wa'dan alaina, huo ni waadi juu yetu, inna kunna fa'ilina, hakika sisi tumekuwa wenye kufanya hayo. Allah anasema Al-Anbiya ya 104. Ya pili, kullu ahadin la yunkiru uzmati al-khalqi samawati wal ard, khalqu samawati wal ard, hakuna hata mmoja anayekanusha ule ukubwa wa umbile la mbingu na ardhi, likibarihima, kwa ule ukubwa wake, wa badi'u sanaatihima, na ule uzuri wa uumbaji wake ulivyoumbwa, zilivyotengenezwa mbingu na ardhi. Falladhi khalaqahuma, basi yule ambaye aliziumba mbingu na ardhi hizo ambazo wewe unaziona na ukubwa wake na uzuri wake uliokuwepo, qadirun ala khalqi nasi wa i'adatihim, ni muweza juu ya kuumba watu na kuwarejesha wao tena katika uhai. Bil awwal, kama mwanzo alivyokuwa, kuwarejesha tena. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, kuumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi kuliko kuumba watu. Surati Ghafiri aya ya 57. Wa qala Ta'ala, na vile vile amesema Allah Ta'ala, awalam yarau anna Allah, je basi hawaoni kwamba hakika Allah yeye alladhi khalaqa samawati wal ardh, ambaye ameumba mbingu na ardhi, walam ya'ya bi khalqihinna, na wala hakuchoka katika kuziumba hizo. Hawaoni kwamba biqadiri, yeye ni muweza, ala an yuhyiya almauta, juu ya kuwahuisha wale ambao waliokufa. Bala, bila shaka yote yeye ni muweza, innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yake yeye Allah juu ya kila kitu yeye ni muweza, hakuna kinachomshinda Allah ukifanya. Vipi ashinde kurejesha wewe baada ya kufa, kurejesha katika uhai tena? Anashindwa vipi? Sura Al-Ahqaf hiyo 33. Waqala ta'ala, vile vile amesema Allah Ta'ala, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin an yakhluqa mithlahum, je, hakuwa yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi kuwa ni muweza juu ya kuwaumba wao, kuumba mfano wao wao? Bala, bila shaka yote ni muweza. Wa huwa al-khallaq, tena yeye ndiye muumbaji, al-alim, tena mjuzi. Innama amruhu, haika siji vingine jambo lake Allah akilitaka, idha arada shay'an, anapotaka kitu chochote kile, an yaqula lahu, anasema ukiambia kitu hicho kun, kuwa, fayakun, basi kinakuwa. Hakina uzee, hakuna kitu kizito kwa Allah, akiambia kuwa kinakuwa. Anashindwa nini mpaka wewe ukakanusha wewe kufufuliwa kama hakuna kufufuliwa? Nini kinachomshinda Allah? Tatu anasema kullu dhi basarin yushahidu al-ardh, kila mwenye macho mwenye kuona yule anashuhudia ardhi ambayo mujaddaban mayitan, ambayo imekuwa kame, imekufa, mayitan nabati, yani mimea yake imekauka, imekufa kabisa. Fa idha nazala al-matar, basi inapoteremka mvua alaiha, juu yake, akhsabat wa hayya, basi huja huinuka ile ardhi ikaja rangi ya kijani na ikawa hai. Wa hayya nabatuha, na mimea yake ikawa hai, baada almauti, baada ya kufa. Walqadiru ala ihyai al-ardhi baada mautiha, na yule ambaye mwenye muweza kuja kuisha ardhi baada ya kufa kwake, qadiru ala ihyai al-mauta wa ba'thihim, ni muweza wa kuwahuisha waliokufa na kuwafufua. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa min ayati, Na katika dalili zake Allah, annaka tara al-ardha khashi'atan, wewe unaiona ardhi khashi'atan, yani imekuwa kame kabisa, dhalili, haina chochote. Fa idha anzalna 'alayha alma, tunapoteremsha juu ya ardhi hiyo maji, ihtazzat, basi hutikisika ile ardhi, warabat, na uvimba, ikainuka ikaotesha mimea. Inna alladhi, basi hakika yule ambaye ahayaha, aliyohuisha hiyo ardhi hiyo, yeye huyo huyo ndio la muhyi mauta, ndio mwenye kuwahuisha waliokufa, atawahuisha. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yake Allah juu ya kila kitu yeye ni mweza, hakuna ambacho Allah kinamshinda. Vipi ashinde kukufufua wewe baada ya kufa, mpaka unakanusha kwamba hakuna kufufuliwa? Surati Fussilat hiyo ya 39. Darsa yetu insha Allah itaishia hapa. Ile tumekuja katika jambo la pili ambalo linaonesha linawakinaisha wale ambao wanaokanusha kufufuliwa. Insha Allah tutakuja kuangalia jambo la tatu katika darsa inayofuata, jambo la tatu na la nne biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.